Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni taarifa kubwa, taarifa ambayo inakwenda kutazamwa na dunia yote, kwa sababu siku ya leo katika nchi ya Morocco, katika jiji la Rabat, tutakwenda kushuhudia ugawaji za tuzo za CAF. Hapa tukienda kuongelea tuzo ya mchezaji bora wa ndani wa Afrika, tuzo ya mchezaji bora wa Afrika kwa ujumla, yani bara la Afrika na mabara mengine, tuzo ya goli bora la CAF kwa mwaka 2021 2022. Tunakwenda kuzitazama tuzo hizi kwa sababu kuna mchezaji wa Senegal ambaye anacheza katika nchi ya Tanzania katika klabu ya soka ya Simba. Hapa tukienda kumwongelea Pape Ousmane Sakho, goli lake ambalo aliweza kuwafunga klabu ya soka ya ASEC Mimosas katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa mtindo wa tik-taka ama acrobat, basi limeweza kuchaguliwa miongoni mwa magoli matatu bora yanayowania tuzo ya goli bora la CAF, yani tuzo ya goli bora la mwaka barani Afrika. Hapa tukienda kuongelea mchezaji Pape Ousmane Sakho alikuwa miongoni mwa magoli bora 10 yaliyoingia katika kinyang'anyiro cha mchujo, kisha kura zikapigwa na goli la Pape Ousmane Sakho likaweza kuchaguliwa miongoni mwa magoli matatu bora ambayo yanania tuzo ya goli bora la mwaka katika mashindano haya ya CAF, kwa sababu ukiangalia Pape Ousmane Sakho goli hilo alifunga kwa mtindo wa acrobat na anagombania pamoja na Gabadinho Mhango, ambapo Gabadinho Mhango ni mchezaji ambaye kwa sasa anacheza katika klabu ya Amazulu ya Afrika Kusini na yeye goli lake limeingia alilofunga katika timu ya taifa ya Malawi. Lakini kwa upande wa mchezaji mwingine ambaye anagombania tuzo la goli bora ni Zuhair El Moutaraji, raia wa Morocco, ambapo goli lake huyu ni la Wydad Casablanca ambapo alifunga akiwa na klabu ya Wydad. Lakini kwa upande wa Pape Ousmane Sakho, raia wa Senegal, goli lake yeye ili hapa ni la Simba ambapo alifunga dhidi ya kikosi cha ASEC Mimosas kwa mtindo wa tiki-taka. Sasa ifahamike mara baada ya mchezaji huyu kuwekwa katika orodha hii, siku ya jana aliweza kutoka katika kambi ya Simba na kuelekea katika nchi ya Morocco kwa ajili ya kwenda kuzishuhudia tuzo hizi, ugawaji wa tuzo hizi, na kama mchezaji huyu basi atafanikiwa kushinda, basi atakwenda kubeba kiatu cha dhahabu na atakuwa ameipeperusha vizuri bendera ya klabu ya soka ya Simba, bendera ya Tanzania na bendera ya Senegal kwao, kwa sababu ukiangalia kufanya kwake vizuri basi ndipo kunapoibeba zaidi michuano hii ya Tanzania. Ifahamike Pape Ousmane Sakho ni miongoni mwa wachezaji ambao wana skills kubwa sana. Sasa kama kabla kuendelea mbali kukujuza kuhusiana na mengi kuhusiana na tuzo hii, hebu like video hii kama huja like, kisha nenda eneo la comment ka comment, unaiona wapi Simba kimataifa msimu ujao. Ifahamike Pape Ousmane Sakho kwa sasa ameweza kuwasili katika jiji la Rabat nchini Morocco na ameweza kuambatana na CEO ama mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba mwanamama Babra Gonzalez, ambaye naye pia alipewa mwaliko kwa ajili ya kushuhudia sherehe hizi. Kwa hiyo yeye ataenda kwa mwaliko, lakini ataambatana na mchezaji wake ama mwajiriwa wake. Hapa tukienda kumwongelea Pape Ousmane Sakho, ambaye kwa upande mwingine lazima shughuli zake zote zipitie kwa mwajiri wake ambaye ni mtendaji mkuu Babra Gonzalez. Kwa hiyo Simba kwa sasa imeenda huko Rabat kwa ajili ya kwenda kuzishuhudia tuzo hizi, na kwa upande wa Sakho watu wengi wanampa asilimia nyingi kubeba tuzo ya goli bora, kwa sababu ukiangalia upigaji wa krosi na tikitaka yake alivyoiruka, basi kwa upande mwingine aliweza kuruka kwa viwango vya hali ya juu sana. Na mwisho siku ya leo saa 7 usiku, saa 7 usiku katika tarehe hii tarehe 21, basi ilikuwa ni mwisho wa upigaji wa kura kwa ajili ya kulichagua goli bora la mwaka. Kwa hiyo kwa sasa kinachosubiriwa ni mtu kwenda kubeba tuzo hiyo, na watu wengi wanampa credit kubwa sana Pape Ousmane Sakho kubeba tuzo hiyo ya goli bora la mwaka. Ni goli la viwango vya hali ya juu sana. Hebu anenda eneo la comment ka comment kuhusiana na klabu ya soka ya Simba kwa Pape Ousmane Sakho kwenda kuiwakilisha kunako tuzo za Afrika. Taarifa hizi umezipokea vipi kama ni mdau wa Simba? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.